Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmebarikiwa na maombi ya leo? Wangapi you feel lifted today? Hallelujah. Nataka nikwambie usipange kukosa annual conference ya mwaka huu. Hujanielewa ninachokizungumza. Annual conference ni fire. Bwana asifiwe. Ni nini? Fire, moto. Tarehe 3 mpaka 9 ya mwezi wa 8. Miamba 7 itakuwepo hapa kunena. Hallelujah. Mwambie jirani yako miamba 7 iliyoshiba, iliyonenepa, inayojua inachokifanya kwenye ulimwengu huu itakuwepo hapa kuzungumza. Hallelujah. So usipange kukosa. Mwambie yako usipange kukosa. Ngoja nifundishe habari ya sadaka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilianza kufundisha habari ya kuwa watoaji wa ufalme na tulizungumza. Naomba nikupitishe quickly. Nilizungumza nikasema utoaji katika Agano Jipya sio ajali. Utoaji katika Agano Jipya ni matokeo ya kupanga. You don't give randomly. Unatoa kwa kupanga. Unatoa kimkakati. Tulisema hivyo. Na utoaji katika Agano Jipya ni utoaji ambao ni ibada, spiritual. Lakini tukasema ninatoa kwa sababu nataka kuona matokeo. Na tukaona ya kwamba kila wakati ninapotoa ninaonyesha heshima yangu kwa Mungu, lakini ninaonyesha imani yangu kwa Mungu, na tatu ninaonyesha mahusiano yangu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikamwambia kila wakati ninapozungumza habari ya utoaji katika ufalme, kuna toaji mbili au kuna namna mbili za kufanikiwa katika mafanikio ya kifedha katika ulimwengu huu. Nikasema namba moja ni namna ya kidunia. Ili ufanikiwe kidunia katika eneo la fedha, nikasema hivi ya kwamba ni lazima ufanye kazi alafu upate kipato, na kile kipato unapokilimbikiza ndio unaweza ukatawala. Bwana asifiwe sana. You work, you earn, you survive. Na ndio maana wakaja na ule msemo unaosema survival for the fittest. Yaani kumiliki kwa watu ambao ni watu wenye nguvu. Kwa nini wanaamini katika kufanya kazi, wanaamini katika kupata unapofanya kazi mapato na kujilimbikizia. Na kutoka hapo ndio unakutana na mfumo unaoitwa mfumo wa kifisadi. Mtu anaweza akajilimbikizia kiasi kwamba anakuwa fisadi. Unakuja. Huo ni mfumo wa kidunia. Mfumo wa kimungu wa mafanikio uko hivi. Tunamtafuta kwanza Mungu, tunatii alichotuambia, alafu tunafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Tunamtafuta Mungu, tunatii, alafu tunafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Nikakuonyesha katika Yoshua 1:8, Mungu anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari haya yaliyoandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Sasa nikaanza kufundisha, nafikiri ni Jumapili iliyopita, kwa habari ya utoaji, aina mbalimbali za utoaji. Nikasema ziko aina nyingi, nikasema nitafundisha kati ya 5 mpaka 9. Bwana asifiwe sana. Nikasema utoaji wa kwanza ni utoaji wa fungu la 10. Utoaji wa fungu la 10. Kitabu cha Malaki sura ya 3 na ule mstari wa 10. Nikasema utoaji huu ni utoaji wa kiagano. Nikasema kila wakati unapofanya utoaji huu ni utoaji ambao unaitikia utii wako kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nikasema ukifanya utoaji huu, huu utoaji unafanya mambo kadhaa. Moja, utaachilia kifuniko cha kimbingu juu ya maisha yako, divine cover katika maisha yako. Utamkemea, namba 2, adui anayekula katika maisha yako. Namba 3, itaachilia mbingu zilizo wazi. Na namba 4, itahakikisha ya kwamba inaonyesha heshima yako kwa Mungu. Na mwisho, unapofanya utoaji huu unafanya kazi ya Bwana. Na nikasema utoaji huu wa kiagano, fungu la 10 ni utoaji wa kiagano ambapo unatoa sehemu ya 10 ya kile Mungu alichokubariki. Kwa hiyo katika kila Mungu alichokubariki ni sehemu ya 10. Utoaji huu unarudisha ulichopewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nikasema hivi, huwezi ukabarikiwa kwa kutoa fungu la 10 tu, kwa sababu fungu la 10 kinachofanya ni kuifungua mbingu. Mbingu ikishafunguka maji yanamwagika, huku ardhini yanakuta kitu gani? Kwa hiyo nikasema ukishatoa fungu la 10 lazima uwe na mbegu katika ardhi yako. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka nianze kufundisha mbegu. Hebu mwambie jirani yako mbegu. Ziko aina nyingi za mbegu ambazo ndio hizo tunaziita sadaka. Bwana asifiwe sana. Sadaka ni mbegu, na ziko aina nyingi za mbegu au aina nyingi za sadaka. Sasa aina ya kwanza ya mbegu, ambayo ni sadaka, nataka ujue ni sadaka ya malimbuko. Sema pamoja nami, sadaka ya malimbuko. Sema tena ukiamini, sadaka ya malimbuko. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na ule wa 10. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Anasema hivi, mheshimu Bwana Mungu wako kwa mali yako yote. Sadaka gani ambayo tumeizungumza inatoa heshima kwa Mungu? Mnaanza kusahau sasa hivi. Sadaka gani inatoa, ukiitoa inaonyesha heshima yako kwa Mungu? Fungu la 10. Kwa hiyo anaposema hivi, mheshimu Bwana kwa mali zako zote, anazungumzia habari ya kutoa fungu la 10. Yaani namna nyingine angeandika hivi, toa fungu la 10 la mali zako. Alafu namba koma. Wataalamu wa Kiswahili, mimi sio mtaalamu wa Kiswahili, lakini nilipokuwa najifunza nilifundishwaga, ukiona koma ina maana kinachokuja tena huko kinazungumzia either kinaelezea kilichopita au kinaleta kitu kingine. Anasema hivi na, kwa hiyo akishaweka na ina maana fungu la 10 kamaliza kulielezea, anaweka na nini? Na kwa malimbuko ya mazao yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna fungu la 10 na kuna malimbuko. Fungu la 10 sio malimbuko, japokuwa fungu la 10 linaweza likawa sehemu ya malimbuko. Narudia. Fungu la 10 sio malimbuko, ila fungu la 10 linaweza likawa sehemu ya malimbuko. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatuambia tutoe fungu la 10 na malimbuko. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 16. Warumi 11:16. Anafundisha habari za malimbuko. Warumi 11:16 anasema, tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote limekuwa takatifu. Kwa hiyo nikimheshimu Mungu kwa fungu la 10 na nikatoa malimbuko, donge lote, donge lake hapa katika concept hii, donge lote nini? Kilichobaki chote kinakuwa kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Donge lote litakuwa takatifu. Shina likiwa takatifu, matawi nayo yatakuwa matakatifu. Shina lisipokuwa takatifu, matawi hayawezi yakawa matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mchungaji, unapozungumza fungu la 10 unazungumza kitu gani? Fungu la 10 linahusisha kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako. Lengo la fungu la 10 linahusisha putting God first, kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Na nitaelezea, utalielewa vizuri. Linaelezea kwamba ninapolitoa kama anavyozungumza hapa, kinachofuata nyuma yake na chenyewe kinakuwa kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchungaji, unapozungumza habari ya fungu la 10 unamaanisha kitu, habari ya malimbuko unamaanisha kitu gani? Twende, nitazungumza katika mifano ambayo unaielewa ili unielewe. Najua wachungaji wengi wamefundisha na nasema wamefundisha vibaya. Wamesema hivi, malimbuko ni mshahara wako wa kwanza unapoanza kazi. Sehemu ni kweli, lakini sehemu sio kweli. Umenielewa? Malimbuko ni sehemu ya kwanza katika kila ongezeko Mungu analokupatia. Narudia, sehemu ya kwanza katika kila ongezeko Mungu analokupatia. Sadaka pekee katika Biblia iliyowekewa kiasi ni fungu la 10. Sadaka nyingine zozote mtu anazozitoa hazijawekewa kiasi, bali zinategemeana mahusiano mtu alionayo na Mungu. Tuko sawa? Kwa hiyo malimbuko yanaweza yakawa mshahara wote kulingana na mahusiano nayo yote ulionayo na Mungu, lakini yanaweza yakawa sehemu ya mshahara ule. Si nimeeleweka? Ngoja nitumie katika mfano mzuri wa shamba, tunapolima shamba ndio utanielewa habari ya malimbuko, kwa sababu concept ya malimbuko inatokea katika ulimaji wa shamba kwa taifa la Israeli. Kwa taifa la Israeli waliambiwa kwa mfano kama hivi, walikuwa wanaweza wakavuna shamba kwa miaka 3, mwaka wa 4 sawa, wanalivuna lote wanalipeleka kwa Bwana. Sawa? Sasa lakini katika shamba leo unaweza ukalima shamba, alafu wakati mavuno yameanza kutokea, yale mahindi ya kwanza, labda nataka kuanza kula katika ya mahindi, kabla sijala Ninaingia katika shamba, ninatoa sehemu ya mavuno yae, ninayaleta kanisani. Hulitoi shamba zima unless Mungu amekwambia utoe shamba zima. Kwa hiyo utoaji wa malimbuko kama mshahara wako wote wa kwanza unategemeana sana na mahusiano ulionayo wewe na Mungu, sio sheria. Unaweza ukatoa mshahara wote au unaweza ukatoa sehemu ya mshahara wote. Lakini naomba sasa nirudi ili unielewe. Malimbuko ni sehemu ya kwanza katika kila ongezeko. Ongezeko maana yake ni nini? Kwa mfano, ninapomaliza mwezi, si ndio? Na ninaingia mwezi mwingine, sizuiliwi kutoa malimbuko pamoja na kwamba nimetoa fungu la kumi. Kwa hiyo naweza nikasema okay, katika mwezi huu sehemu ya kwanza ambayo Mungu amenipatia naweza nikaitoa. Nafanya biashara, mauzo yangu ya kwanza kwa mwaka naweza nikaamua kuyatoa yote au sehemu ya kile ambacho nimekipatia. Ninaanza huduma, sadaka yangu ya kwanza naweza nikaitoa yote au sehemu katika kile. Nimepata promotion, nimepandishwa kazi. Lile ongezeko la mshahara ninalolipata, nilikuwa napata milioni 1, sasa napata 1,200,000. Katika ile 200,000 ninayoipata, naweza nikaamua kuitoa yote au sehemu ya hiyo kama kwa hiyo ni ongezeko au ni cha kwanza katika kila ongezeko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema inaweza ikawa first in salary, first harvest, first breakthrough. Nilikuwa nafuatilia deal sana ya kuanza kusafiri nje ya nchi kuendea bidhaa. Mungu amenipatia upenyo, naanza kusafiri kwenda nje ya nchi. Hizi ndio bidhaa zangu za kwanza nilizoleta. Mauzo yake naweza nikaamua kuyatoa yote kwa Mungu au sehemu ya mauzo hayo nikayatoa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeleta mzigo mpya dukani kwangu. Ile nguo ya kwanza ambayo namwamini Mungu ya kwamba hizi nguo nataka ziuzwe, ikauzwa. Pesa yake naweza nikaamua nikaitoa yote au sehemu ya nguo ya pesa ile ili kuhakikisha ya kwamba ninamwamini Mungu. Namweka Mungu wa kwanza katika kila ambacho nakifanya. Kwa hiyo kila wakati sasa, mara nyingi sana watu wamekuwa tu wanasubiri, wanatoa fungu la kumi, wakimaliza fungu la kumi hawana habari ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kazi ya fungu la kumi ni kutakasa donge lililobakia. Samahani, mtanisamehe sana. Kazi ya malimbuko, bado fungu la kumi liko kichwani, sijui kwa nini nataka kutoka. Kazi ya malimbuko ni kutakasa donge lililobakia. Mama, uendelee kunisaisha hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kazi ya malimbuko ni kuachilia utele, release abundance. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. It sanctifies the rest and releases abundance. Inatakasa yale yaliyobakia na inaachilia utele katika kilichobaki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu mmoja anaweza akaniambia, mchungaji, sasa hapo sadaka zitakuwa nyingi. Yaani nimetoa fungu la kumi, alafu natoa limbuko, alafu sijasema hivyo. Bwana asifiwe sana. As long as maadamu unajua katika hicho unachokifanya kuna kitu cha kwanza kinachofanyika katika hicho, then katika hicho kitu ndio unachotakiwa kutolea malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hakuna kitu cha kwanza katika hicho, then sadaka na utoaji wa kawaida unabaki fungu la kumi na sadaka nyingine nitakazozitaja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hizi sadaka kwa mfano sasa hivi nitafundisha kama 9 hivi. Bwana asifiwe sana. Hizo zote tunatakiwa kuzitoa, lakini utagundua kwamba zinatolewa katika vipindi tofauti tofauti katika maisha ya mtu. Kuna ambazo zinatoka kila wakati, lakini kuna ambazo zinatolewa kila siku. Kwa mfano, hii sadaka mnayoileta Jumapili huwa unaita sadaka ya kawaida. Kwa nini unaita ya kawaida? Unajaribu tu kuuliza, kwa nini mnaita hamna mahali popote kwenye Biblia inaitwa sadaka ya kawaida. Lazima iwe sadaka fulani katika sadaka nitakazozifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sadaka ya fungu ya malimbuko haina kiwango. Mtu asije akakwambia ina kiwango fulani. Haina kiwango, ila ni mahusiano. Ndio maana nikasema utoaji wetu ni mahusiano. Kwa sababu nina mahusiano na Mungu, najua nimeingia season mpya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja asubuhi ameniuliza, je, utoaji huu tu unafanyika katika sadaka? Nikasema kwa kuwa sasa hivi nafundisha fedha, ndio maana nazungumza hizi fedha. Lakini hivi vitu vinaenda hata kwenye maisha mengine. Kwa mfano, unaweza ukatoa limbuko la siku zako. Naanza mwaka mpya, ukasema hivi, naanza mwaka kwa kufunga siku 7. Naanza mwaka kwa kufunga siku 3. Naanza mwezi, kila tarehe 1 ya mwezi mimi huwa ninafunga. Kwako ni limbuko. Si kama mmenielewa? Fungu la 10 la siku unalitoaje? Kila siku katika saa ya masaa 24, masaa 2 na dakika 40 ni fungu la 10. Maana yake unataka kuzitoa mbele za Bwana. Aidha uwepo kanisani, usome neno, uombe, ufanye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio katika fedha, ila kwa sababu nafundisha eneo la fedha, ndio maana nazungumzia, tunatia mkazo katika nini? Katika fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata watoto, ndio maana katika Israeli wazaliwa wote wa kwanza walikuwa wanaitwa wazaliwa wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanatolewa aidha kama limbuko, lakini pia walikuwa wanatolewa kama fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana utakuta watoto wengi sana wa kwanza katika familia nyingi wanakaroroka utumishi kwa sababu ni wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujifunze kutoa malimbuko. Na kila mmoja wetu hapa unaweza ukakuta una malimbuko katika kila siku katika maisha yako. Ukakuta kuna fedha hii sikuwahi kuitarajia, ndio imekuja. Kuna hii biashara dili nilikuwa naifukuzia, ili dili za namna hii ziendelee kuja katika maisha yangu. Sehemu ya ile dili ilete kama malimbuko pamoja na mafungu ya 10 na utoaji mwingine, lakini ilete katika kila unapofanya hivyo unaachilia abundance, you release abundance. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unatakasa kilichobakia. Uwezi ukatolea limbuko kitu na vitu vikabaki dukani kwako. Vinabaki mpaka vina expire kwa sababu havikutakaswa. Lakini ungevitolea limbuko vingetakaswa vyote, vingetoka. Umeleta bidhaa mpya kwenye duka lako, jifunze kuitolea limbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeanza biashara mpya ambayo ulikuwa uifanye, jifunze kuitolea limbuko. Umeanza ufugaji, ulikuwa ni mwajiriwa wa serikali, alafu umeanza na kufuga, jifunze kutoa limbuko la hiyo biashara ili kuitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbegu ya pili, mbegu ya pili. Mbegu ya. Kwa hiyo inawezekana kila Jumapili ukaja na limbuko. Kwa mfano mtu anaweza akaamua, mimi kila Jumatatu mauzo yangu ya kwanza nitakayoyatoa, nitakayopata, sehemu ya mauzo hayo nitayatolea limbuko. Pamoja na kwamba nitatoa fungu la 10 na kila kitu, lakini nitayatolea limbuko. Sasa huyo hatakuwa sawa sawa. Tulikuwa tunaongea na Pastor Panja pale ofisini, watu wote mnatoa mafungu ya 10. Watu wote mnatoa malimbuko. Watu wote mnatoa sadaka za shukrani. Tutakuja kuona hapo mbeleni. Unakuja kugundua kwamba kiwango na ubora wa unachokitoa ndicho kinachoamua utofauti tunaokuwa nao katika maisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ya pili ambayo lazima ipandwe ardhini ili fungu la 10 likifungua madirisha liikute ardhini, inaitwa mbegu ya sadaka ya shukrani, au tunaita sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani. Kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 14 anasema maneno haya. Zaburi ya 50 mstari wa 14 anasema maneno haya. Soma pale. Anasema hivi, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Umeiona? Kwa hiyo ni sadaka. Sasa hapa inazungumza dhabihu. Nitakuja kuzungumza habari ya dhabihu baadaye kama aina nyingine ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhabihu nitakuja kuizungumza baadaye, lakini tuihesabu tu kama sadaka ya shukrani. Tuko pamoja? Angalia kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Wafilipi 4:6 anasemaje? Wafilipi 4:6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na nini? Kwa hiyo shukrani ni moja kati ya kitu Mungu anategemea ufanye. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 6 na mstari wa 11. Yohana 6:11 anasemaje?
Basi Yesu akaitwaa ile mikate mitano na samaki wawili, akafanyaje? Twendeni taratibu. Eliudi, wewe una watu 5,000 hapa wakulisha. Umeletewa chakula kichache. Ukiambiwa walisha utakifanyaje? Utaanza kuingia chumbani useme baba, baba, nipe. Yesu hakuingia hivyo kwanza kwamba baba nipe, baba nipe, baba nipe, baba kiongeze, baba kizidishe. Alifanyaje? Alishukuru. Chochote unachokiona ni kichache katika maisha yako, namna pekee ya kukiongeza ni kushukuru. Yesu akakiinua juu, akamshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Sadaka ya shukrani ndiyo ufunguo wa siri ya mazidisho. Narudia, sadaka ya shukrani is the key to the mystery of multiplication. Sadaka ya shukrani ndiyo ufunguo katika siri ya mazidisho. Kwa hiyo inaweza ikaleta zidisho katika maisha yako. Sadaka ya shukrani ina sustain and multiplies blessing. Yani inatunza na kuzidisha baraka. Baraka ulizonazo zinatunzwa lakini zinazidishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya shukrani inavuta baraka usizokuwa nazo. It attracts the blessing that you don't have. Sadaka ya shukrani inafanya kazi kinyume na roho ya malalamiko. The spirit of complaining. Kila wakati unapokuwa na roho ya kulalamika, una block, unazuia ongezeko. Kila wakati unapokuwa na moyo wa shukrani, unafungulia mlango wa ongezeko. Mchungaji, sadaka ya shukrani ni nini? Sadaka ya shukrani ni sadaka inayotolewa kwa sababu ya kitu Mungu alichokufanyia au kitu ambacho unatarajia Mungu akufanyie. Narudia, sadaka ya shukrani ni nini? Ni sadaka ambayo inatolewa kwa kitu Mungu alichokufanyia au kwa kitu unachotarajia Mungu akufanyie. Kwa mfano, sikuwa na kazi, Mungu akanipa kazi, nalazimika kumshukuru Mungu. Sasa sishukuru kwa maneno tu, maana wengi Wakristo hapa washirika ni mabingwa wa kuelezea shukrani. Ukishukuru kwa maneno, kushukuru kwa maneno ni ushuhuda, testimony. Expression ya moyo ni sadaka. Kuelezea moyo ni sadaka. Sasa wengi wanakujaga na ushuhuda, wanakosa elezeo la moyo. Nazungumza mambo magumu mengine watu wanne. Huyu dada nitamwambia hivi, nakupenda, nakupenda kuliko wanawake wote. Ni maneno, ushuhuda. Sawa? Ila nikienda dukani nikanunua pochi, nikienda dukani nikanunua perfume, nikienda dukani nikanunua viatu, nikienda dukani nikamnunulia nguo nzuri, nikienda dukani nikamnunulia pete, ni elezeo la moyo. Kwa hiyo kuna expression ya maneno, yani ushuhuda wa maneno, lakini kuna ushuhuda wa moyo. Wengi mnapokuja kwenye shukrani mnampa Mungu ushuhuda wa maneno, hamumpi ushuhuda wa moyo. Shukrani ni ushuhuda wa moyo ambao unaambatana na shukrani ni elezeo la moyo linaloambatana na ushuhuda wa maneno katika kinywa chetu. Namshukuru Mungu, nilikuwa mgonjwa, Mungu akaniponya. Maana yake ni nini? Yaani pesa ambayo mimi ningeitumia kwa matibabu sikuitumia, ndio maana yake. Hamjanielewa? Kwa hiyo kwa maneno mengine, Mungu anachokitegemea pamoja na kuniambia aliniponya, hakuna uponyaji wa bure, umelipiwa na mtu. Sasa siwezi kulipa kila alichokifanya kwa uponyaji wangu, lakini sehemu ya fedha ambayo ningeitumia kwa matibabu ndio hii hapa ninaileta kwa Mungu kumshukuru Mungu kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa hivi vitu nimesema sasa hivi mimi nasisitiza kwenye fedha na utoaji, si ndio? Lakini vinaenda mbali kwenye maisha. Kama ningekuwa nazungumzia uwakili mwema kwenye maisha, ningesema unatenga muda wa kukaa mbele za Mungu na kuomba maombi ya shukrani kwa Mungu kwa alichokufanyia.
Ndio maana mtu akikwambia sina maombi ya kuomba unamshangaa. Hivi unajua kwamba kuinua tu mguu hivi ni kwa sababu inamhitaji Mungu na kuna neema Mungu kaachilia. Yaani kuna watu wako hospitalini sasa hivi miguu inafanywa hivi kwa mashine. Ili ifanyaje? Yaani kila inapofanya hivi kwa mashine inyoke ni hela wanalipa. Ili maguu ifanye hivi kwa mashine. Wewe unafanya tu hivi, tunaichezea tu. Bwana asifiwe sana. Usiombe hii njia ya haja kubwa huku ifunge. Unakula uendi chooni, unakula uendi chooni, unakula uendi chooni. Huwezi ukajua shida yake mpaka siku imekupata. Ndio utakapokalia choo pale unamwambia Mungu nakushukuru. Niliwahi kushuhudia kijana mmoja kwenye mkutano wa mtumishi mmoja wa Mungu, sitaki kumsema. Yule binti akasimama akasema, hapa nashukuru kwa maombi ya mtumishi wa Mungu alionisaidia. Nilikuwa na wiki 3 sijaenda chooni. Maombi ya jana yamenifungua, nimeenda chooni. Uwezi ukaelewa huyu dada huyo mtoto alikuwa anamshukuru Mungu kwa namna hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu umechukulia tu nikikaa tu chooni prrr, nikimaliza prrr, nimemaliza. Uwezi ukajua kitu gani mbingu imehusika kuhakikisha kinatoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe nenda kwa Dr. Teresia pale KCMC ndio uone wakati watu wamefungiwa mipira ya haja ndogo na haja kubwa, ndio utaelewa. Nenda pale uone watu wamefungiwa mipira puani, wanalishwa kwa mpira. Wewe unafungua tu mdomo, unakula machips, unakula nyama, unakula kila kitu unakula. Unaona tu, you take it into granted. Kuna watu wanalishwa kwa mpira. Kwa hiyo unapotenga sadaka ukaja hapo ukamwambia Mungu, Mungu nakushukuru kwa uhai nilionao. Yaani maana yake nimeeleza kwa maneno, nimeeleza na kwa moyo. Maana yake nimesema baraka hii ya hii baraka ya sadaka hii ya shukrani inafanya nini? Inaita ongezeko. Maana yake unachomwambia Mungu, ninaomba siku zaidi za kuishi. Mungu nakushukuru kwa ajili ya biashara hii niliyofanya, ndio maana natoa hii sadaka. Maana yake unamwambia Mungu, naomba wiki ijayo niuze zaidi. Ndio maana nikakuuliza, mnaposema hizi sadaka ni za kawaida, mna maana gani mnaposema ni sadaka za kawaida? Kwa kila sadaka unayotakiwa kuja kuitoa hapa, nitakapomaliza hizi sadaka 9, lazima iwe miongoni mwa sadaka hizi 9. Hivi mnanielewa ninachokizungumza? Yaani naweza nikaja Jumapili hii na bahasha niliyokuja nayo kutoa, mimi natoa wakati wengine wanatoa sadaka zao, mimi natoa sadaka yangu ya shukrani. Mimi natoa sadaka yangu ya fungu la 10. Mimi natoa sadaka yangu ya malimbuko. Sadaka nyingi hazina matokeo kwa watu kwa sababu watu hawajui hata kwa nini wanatoa. Why are you giving? Ndio maana nikasema hatutoi randomly. Hatutoi bila mpango. Tunatoa kimkakati, tunatoa kwa mpangilio, tunatoa kwa sababu ni ibada, tunatoa kwa sababu nataka kuona matokeo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mbegu yangu ni ngapi hiyo jamani? Ya pili ni hii mbegu inayosema ninaitwa mbegu ya nini? Ya shukrani. Mbegu hii inatolewa kuachilia funguo ya mazidisho. Mbegu hii inatunza na kuleta mazidisho katika ninachokifanya. Mbegu hii inatolewa kwa vitu ambavyo Mungu amenifanyia au vitu ambavyo Mungu namtarajia anifanyie. Kwa mfano, unamwamini Mungu kwa ajili ya dili fulani ambalo umeingia, unataka kuingia. Hata kabla halijamachua unaweza ukatenga sadaka. Sasa nitakuja kuifundisha hapo mbele. Unatoa sadaka, unamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu ninaamini ile dili imekamilika, ndio maana natoa hii sadaka ya shukrani. Sasa hii pia haina kipimo ambacho kimetengwa katika Biblia, ila inategemeana na mahusiano mtu alionayo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sadaka hii italeta mazidisho, sadaka hii itafungua mlango katika maisha yako. Sadaka ya tatu inaitwa mbegu. Mbegu. Mgeuke jirani yako mwambie mbegu. Sasa nimeamua kuita mbegu pamoja na kama nafundisha mbegu. Si ndio? Hizi sadaka zote ni mbegu, lakini hii nimeamua kuita mbegu kama mbegu kwa sababu ni mbegu kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 na mstari wa 6.
Sasa mnabidi kuelewa ninyi wapendwa wangu watakatifu wa Mungu, ninapowafundisha, sio kila andiko linafanya kazi kila mahali. Wakorinto wa pili 9:6 anasema hivi, lakini nasema hili neno, apandaye haba hatavuna haba. Hili neno halihusu fungu la kumi. Yaani uwezo ukasema nimetoa fungu la kumi alafu nikalitoa haba. Haliwezi likaitwa fungu la kumi. Kwa hili neno halihusu fungu la kumi. Hili neno uwezo ukatoa kwenye sadaka ya shukrani ukasema inahusu sadaka ya shukrani, kwa sababu sadaka ya shukrani haina kipimo. Hili neno uwezo ukalisoma kwenye malimbuko kwa sababu halihusiani na malimbuko, kwa sababu malimbuko hayana kipimo. Hili sadaka inahusiana na mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sadaka hii ya mbegu inaitikia sheria tunayoita sheria ya mavuno. Sheria ya mavuno inasema hivi, mavuno ni sawasawa na kiasi na ubora wa mbegu iliyopandwa. Narudia, sheria ya mavuno inasema the law of harvest. Sheria ya mavuno inasema hivi, harvest is proportional to the quantity and the quality of the seed sown. Kwamba mavuno yanategemeana na wingi na ubora wa mbegu uliyopanda. Sheria hii inasema hivi, kama hakuna mbegu hakuna mavuno. Sheria hii pia inasema hivi, ukipanda kidogo unavuna kidogo. Sheria hii inasema hivi, mbegu zikiwa nzuri mavuno yatakuwa mazuri. Sheria hii inazungumzia habari ya mavuno yangu ya baadaye. Hujanielewa? Yaani kama nataka kubadilisha nilicho nacho leo, lazima nipande kwa ubora na wingi wa kile ninachotegemea kuvuna kesho. Nitakupa mfano mzuri utanielewa. Ukiwa na heka moja ya mahindi, tunapanda kilo 3 au 4 za mahindi. Sawa? Tunavuna kiwango cha chini gunia 8, 9, 10, 15, hata wakati mwingine 20, kutegemeana na ulivyovuna. Yaani kilo 3. Alafu tuseme tu nikavuna gunia 10, kila gunia la kilo 100 100, mara 10 ni kilo ngapi? 1000. Kwa hiyo kilo 3 zinatoa kilo 1000. Kwa maneno mengine, nilichokipanda ndicho kimeamua 1000 ninayoipata. Kama ningepanda mfuko mmoja, ningepata gunia 3. Ningepanda nusu mfuko, ningepata gunia moja au nusu gunia. Kwa hiyo aina ya ninachokipanda, ubora na wingi wa ninachokipanda kinaamua. Sasa sadaka hii inatolewa wakati gani? Sadaka hii huwa inatolewa wakati ule umechoka na kiwango ulichoko. My Lord, na ninatamani kwenda katika kiwango kingine. Kwa mfano, mimi ni mtumishi hapa, ninahubiri na mahubiri yangu na mafundisho yangu na uongozi wangu wa ibada uko kawaida, si ndio? Nikitaka kubadilika kutoka hapa nafanyaje? Wapendwa watakatifu wa Mungu, nafanyaje? Naingia naanza kufunga, mtaniona naanza kukesha, naomba, nafanyaje? Napanda mbegu. Kwa nini? Kwa ninachotaka kukiona kesho. The same, nimekuwa na mapato ya milioni 1. Yaani ndio yamekuwa predominant, yamekuwa yametandawaa katika biashara yangu. Hakuna ongezeko. Nikifanya nitapata 970,000, nimejitahidi sana milioni 1, milioni 1 na laki 2, naenda tena 800,000, 900,000, hivyo nimejitahidi sana milioni 1 na laki 2. Nataka kuibadilisha hii hali. Hapo napanda mbegu. Napanda mbegu ya aina ya mapato ninayoyataka. Hii ndio wale wenzangu wahubiri walikuwa wanasema hivi, toa sadaka inayokuuma, jiripue. Sasa mimi sitaki kuziita sadaka za kujilipua, maana nitazungumza kwenye sadaka za dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka hizi ndizo huwa zinaamua our future. Ndio maana nikasema Hapa kanisani wakati tunausema unasema hivi, sisi ndio tunachosababisha. Tunasababisha nini kitokee katika maisha yetu? Unasababisha nini kitokee katika maisha yetu? Nitakupa mfano mchache katika Biblia. Mtazame mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Mungu alipotaka kuzalisha taifa la Israeli alimwambiaje Abraham? Mwanzo sura 22. Akamwambia hivi, mchukue mwanao pekee, nenda kwenye mlima Moria na umtoe kama sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu akafanyaje? Akamchukua. Wakati Abrahamu inawezekana huku ndani anang'ang'ana kwenda katika mlima wa Moria, anapanda, anautafuta mlima wa Moria, anapanda, anasema Bwana, huyu ndiye mtoto wangu wa pekee, lakini ndio mbegu lazima niitoe kwa ajili ya kuzalisha uzao. On the other side ya mountain, upande wa pili wa mountain, Mungu alikuwa anapanda na mwana-kondoo Yesu Kristo ili kuleta uzao tunaouona sisi. Mungu alikuwa anamwambia ni lazima Isaka atolewe kwanza ili kumruhusu Yesu. Hamjanielewa nje watu? Mara nyingi sana tumezuia mafanikio yetu wenyewe. Unasikia Mungu anakuambia ufanye kitu fulani, upande hiyo mbegu, alafu wewe unaizuia. Lazima uwe tayari kumruhusu Isaka wako atoke kwanza kabla hujasukumwa kwenda katika hatua ya pili ambayo unapaswa kusukumwa kwayo kwenda. Wengi mko mlipo kwa sababu mmewashikilia kina Isaka wenu. Mbegu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hadhihakiwi kwa kuwa apandacho mtu. Nifungulie pale Wagalatia 6:9. Mungu hadhihakiwi. Ndio hii. Nataka kusema ili Mungu hadhihakiwi kwa kuwa apandacho mtu ndio atakachokivuna. Ni ile tuliyopita au ni hii? Sio hii. Haleluya. Nataka nitafutie ile Mungu hadhihakiwi kwa kuwa apandacho mtu ndicho ile. Turudi ile Wakorintho hii hapa. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mstari unaofuata. Kila mtu atende kama hivyo kusudia moyo wake, wala si kwa huzuni wala kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukarimu. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba kiasi cha unachokipanda kinaamua kiasi cha mavuno utakayotaka kuwa nayo. Sasa hii ni sadaka ambayo unataka kwenda nayo. Sasa nikupe kwa mfano. Kwa mfano, mimi nimekuwa ni mtu ambaye ninauza, mauzo yangu ni shilingi milioni 1. Twende taratibu. Yamekuwa ni mauzo milioni 1. Bwana asifiwe sana. Ninatoa fungu la 10. Asilimia ngapi? Asilimia 10. Kwa hiyo kila wakati natoa 10, hiyo hatuna mjadala nayo. Ipo na Mungu ameikusudia iwepo. Inatolewa kwako, inatolewa kwenye biashara yako, inatolewa kwenye maisha yako, inatolewa kwenye kazi yako, inatolewa katika chochote unachokifanya, mifugo, chochote Mungu alichokupatia kufanya, unatoa. Bwana asifiwe sana. Lakini umeichoka ile hali. Sasa sadaka hii ya mbegu ukurupuki kuitoa, lazima kwanza uanze kuandaa moyo, uingie mahali ulime shamba la moyo wako, umuulize Mungu, Mungu hapa tunatokaje? Na mara nyingi hii sadaka Mungu ndio huwa anakunongoneza, na nitakuja kuiunganisha na sadaka inayofuata hapa, utanielewa. Mungu anakuonyesha kwamba kutoka hapa ni lazima tupande mbegu. Mungu anaweza akakupa aina ya mbegu unayotakiwa kupanda. Ndio pale unasikiaga watu wanasema nimeuza gari niliyokuwa nayo nimeitoa sadaka. Ushawahi kusikia watu wanasema hivyo? Nimeuza ile nyumba niliyokuwa nayo nimeitoa sadaka. Amnielewe ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mtu hawezi akamtoa Isaka hivyo kama hataki kiwango fulani anachotaka katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa sadaka ya mwisho ya mbegu ni inaitwa sadaka ya kinabii, prophetic offering. Ili ndio nizielezee vizuri na sadaka ya mbegu. Prophetic offering. Sadaka hii ya kinabii ni sadaka inayotolewa kwa nabii na kwa maelekezo ya kimungu. Sasa nikisema kwa nabii watu hawanielewe. Ngoja niseme hivi na niiweke vizuri. Sadaka hizi zote tulizozungumza zote zinatolewa kwa nabii. Mmeelewa nilichokizungumza? Sadaka hizi zote zinatolewa kwa nani? Kwa nani jamani? Sadaka hizi zote ni za manabii, watenda kazi. Ngoja nikwambie, Mungu afanye kazi na bodi. Hii madhabahu hapa ya MTBC Haiko kwa sababu kuna bodi ya MTBC. Haiko kwa sababu kuna mwenyekiti wa bodi, sijui katibu, sijui mtunza hazina wa huduma. Hii madhabahu haiko. Ila madhabahu hii imewazaa hawa. Nielewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Never confuse that. Hii madhabahu ipo kwa sababu mimi nipo. Mimi ndio madhabahu. Hamjanielewa ninachokizungumza? Siku nikimaliza siku zangu za kuishi hapa duniani, mimi lazima niamue hii madhabahu inaenda kwa nani. Huyo ambaye nitawaletea na kuwasimamishia hapa ndio madhabahu imehamia kwake. Sasa hili ni somo la wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Huyo naye anaibeba hiyo madhabahu mpaka atakapofika mahali ataihamisha kwa mtu mwingine. Sasa ili kutimiza taratibu za kiserikali na miongozo mingine ya mahali husika, ndio tunaweka bodi, sisi tunaweka nini, lakini madhabahu zote zina mtu. Madhabahu ni mtu. Madhabahu ni mahali katika ulimwengu wa roho ambapo sala, sadaka na kila kitu vinapelekwa. Wewe, sijui niseme, wewe huna mamlaka ya kupeleka maombi yoyote katika madhabahu hii na ukasikiwa. Wewe unapeleka madhabahu katika maombi yako katika madhabahu hii na kusikiwa, kwa sababu katika hiyo madhabahu kuna kuhani Mungu kamweka. Kuna wale watu wanadharau uongozi wa makanisa walioko, alafu wanadhani wao ni wa kiroho sana, maombi yao yatasikiwa. Haiendi hivyo. Ili upate baraka zilizo katika madhabahu yoyote, iwe Katoliki, iwe Anglican, iwe Lutheran, iwe MTBC, iwe mahali popote, ni lazima ukubaliane na uongozi ambao Mungu ameweka mahali pale. Nje ya uongozi alioweka Mungu pale, huna cha kwako, huwezi ukarithi. The responsible person for the altar Mungu aliyeiweka mahali fulani ni kiongozi Mungu aliyemweka. Ninyi nyote hamwajibiki kwa madhabahu hii. Hakuna kiongozi yeyote ataulizwa na Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Hii madhabahu nitaulizwa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ni magumu sana ukianza kuyazungumza haya, wakati mwingine unaleta confusion kweli kwa watu. Kwa hiyo sisi sote tuko hapa tunamjengea yeye. Umepotea step. Potea step kubwa sana. Potea step kubwa mno. Bwana nikwambia hivi. Hakuna kitu ni kichache kwenye maisha haya kama upako. Kwa sababu upako unakaa kwenye madhabahu fulani. Ni ngumu sana kwa Mungu kuanzisha upako mpya. Ila Mungu huwa anahamisha upako fulani kuachilia upako kupeleka sehemu nyingine. Usipoielewa hiyo kanuni, na ngoja nikwambie, pamoja na utumishi ulioko nao na roho uliyejazwa ndani yako, kuna mahali huta function katika kiwango ambacho Mungu anataka ufunction mpaka ujitiishe chini ya madhabahu ya mtu ambaye Mungu kamweka. Hii ni principle ya sasa. Sina muda wa kufundisha leo, lakini nitafundisha wakati mwingine habari ya hizi madhabahu na utendaji kazi wa hivi vichwa ambavyo Mungu anaviweka. Na ndio maana ukiona kila mtumishi aliyoko sasa hivi hapa Tanzania au ulimwenguni anatembea kwenye upako fulani, ukiufuatilia utauona kule nyuma ulikuwa unafanya kazi kwa nani. Kila watu wana familia yao. Hamjanielewa ninachokizungumza? Yani kila kanisa lina familia yake, ikimaanisha kwamba tunatoa upako kule kwa yule baba, mababa wa familia hiyo, ukoo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe kaianzishe ya kwako, kurupuka. Kama kazi ni rahisi ya kuanzisha kanisa, kaanzishe. Kama kazi ya kusimamisha madhabahu, sikiliza, madhabahu zinasimamishwa kwa sacrifice. Kila unayemwona kasimamisha madhabahu fulani na ikafanikiwa, kuna gharama kalipa. Hakuna madhabahu inasimama bila sacrifice. Sasa hilo somo la siku nyingine. Kuna sadaka inaitwa sadaka ya nabii. Hizi ni zile sadaka zinatolewa kwa maelekezo ya kimungu. Mungu anaweza kaanza kukuambia anza kutegemeza wajane walio kanisani kwako.
Anza kutegemeza yatima walioko kanisani. Mpelekee, anza kulipia karo za watoto wa mchungaji wako. Peleka hiki kwa mtumishi ambaye nimemweka mahali pale. Hizi ni sadaka ambazo unazitoa kwa maelekezo. Zinaitwa prophetic offering. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaweza akakuagiza. Mungu anaweza akakuagiza. Mimi nakumbuka kuna wakati fulani nilipewa agizo la kimungu ya kwamba kila wakati, pamoja na sadaka nyingine nilizokuwa nimepewa, lakini kulikuwa kuna vitu ambavyo lazima nifanye kwa mtumishi wa Mungu. Wakati mwingine niko kwenye conference au niko mahali fulani, alafu Mungu anakuambia baba yako wa kiroho peleka hiki na hiki na hiki. Unaanza kujiuliza sina hela, lakini ndio umeambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapeleka, unafanya. Moja kati ya vitu Mungu aliniambia hivi, hakuna wakati wote utatokea mbele za baba yako wa kiroho ukiwa mikono mitupu. Kwa hiyo kila wakati nitakapoenda kumuona baba yangu siendagi mikono mitupu. Kama sina nitasuspend kwa muda mpaka nipate nikamuone. Unasema baba nimekuja kukusalimia tu. Utokee mikono mitupu. Sasa huyo ni mimi, maelekezo niliyopewa na Mungu wangu. Na wewe unaweza kuwa umepewa maelekezo. Kuna wakati fulani nilikuwa na mshirika mmoja hapa, Mungu akamwagiza alipe karo za watoto wangu. Akalipa karo kwa muda fulani za watoto wangu. Aliagizwa, alikuja akaniambia Mungu ameniambia nilipe karo za watoto wa shule. Nafikiri alilipa kama mara mbili mara tatu hivi. Kuna wakati fulani nilikuwa na mshirika hapa, akaja akaniambia Mungu ameniambia nilipe umeme wa kanisani hapa kila mwezi. Hapa ninapozungumza kuna mshirika mmoja akaniambia, kuna kanisa letu moja la kule Morogoro, akaniambia mimi Mungu kaniagiza nilipe umeme wa kanisa hili. Sasa hizi ni sadaka za maelekezo. Sasa uweze kusema nimetoa sadaka ya maelekezo, kwa hiyo nimekata sehemu ya fungu la 10, sadaka za maelekezo, fungu la 10 linabaki kama fungu la 10 na sadaka ya maelekezo inabaki kama sadaka ya maelekezo. Zinaitwa prophetic offering. Sasa in summary, ili uzielewe vizuri. Naomba nimalizie hivi, alafu nitaendelea wakati mwingine. Sadaka ya fungu la 10 ni sadaka ya kiagano. Haina, narudi ndio na summarize. Sadaka ya fungu la 10 ni sadaka ya kiagano. Ni sadaka ambayo haina mjadala kuitoa. Ni sadaka ambayo ina kipimo cha kutoa. Kwa kila wakati unataka kutoa fungu la 10 ni sadaka ambayo haina mjadala na ina kipimo. Sadaka ya malimbuko, hii ni sadaka ambayo inaonyesha ni ya kumheshimu Mungu na lengo lake ni kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako na kusafisha yale mapato mengine yaliyobaki na kutamka mazidisho na maongezeko. Bwana asifiwe sana. Sadaka ya tatu ni sadaka ya shukrani. Hii ina lengo la kuonyesha shukrani ulionayo kwa Mungu kwa mambo aliyokufanyia au unayotarajia akufanyie, na lengo lake ni shukrani, kuonyesha tu unatambua kwamba vyote vinatoka kwake. Sadaka ya nne ni sadaka ya mbegu. Hii inaamua my next move, my future. Nataka kuhama kutoka katika kuwa na kiwango cha milioni moja moja niende kwenye milioni kumi kumi, lazima utoe sadaka. Lazima utoe sadaka. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka kuna wakati Mungu aliniagiza nikatoa gari. Kuna wakati Mungu aliniagiza nikatoa vitu nilivyokuwa navyo, sijui hizi gadget, TV, sijui ni vitu nani, deki, nikatoa nikabariki. Mungu anakuagiza. Kuna wakati Mungu aliniagiza nitoe nguo zote nilizonazo ndani, nikawabariki watu. Hizo ni prophetic, lakini pia inaamua kiwango cha nguo ulizonazo. Bwana asifiwe sana. Mungu anakupeleka katika kiwango hicho. Alafu sadaka ya mwisho ni prophetic giving. Hii ni sadaka ambayo inakuja kwa maelekezo maalum na lengo lake ni wewe utii na kufuata maelekezo uliyopewa. Sasa kila Jumapili unapokuja unakuja na sadaka ipi? Hatuna kitu kinaitwa sadaka ya kawaida. Na mimi naomba hata nyinyi mnaosimama kutangaza msitangaze sadaka ya kawaida. Hatuna sadaka ya kawaida. Ni au unakuja na fungu la 10, au unakuja na sadaka ya shukrani, au unakuja na malimbuko, au unakuja na mbegu, au unakuja na sadaka ya kinabii. Wewe unayokuja nayo ni ipi? Na ukishazijua hizi huwezi ukatoa chochote, huwezi ukatoa chenji. Mnatoa chenji kwa sababu kuna matokeo ambayo huyataki. Yaani sadaka yote unapoitoa lazima uwe kuna matokeo unataka kuyaona. Wangapi mmenielewa? Kuna mtu ana swali? Maswali matatu.
Na baba, mimi swali langu naomba kuuliza, naweza kutoa fungu la 10 hapo hapo nikatoa sadaka nyingine kama malimbuko kwa siku hiyo moja, ibada moja?
Amina. Ndio. Unaweza ukazitoa zote 9 nitakazozungumza siku hiyo.
Yaani sio fungu la kumi tu. Pastor Dennis yuko hapa anauliza swali. Ya unaweza ukazitoa zote tisa, fungu la kumi, ukatoa malimbuko, ukatoa sijui sadaka ya kinabii. Yaani zote zinaweza kutoka siku hiyo hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amina. Baba, kuna ile sadaka ambayo ya kwanza umesema kwamba inatakasa donge, first fruit.
Ndio.
Ehe. Sasa swali la uelewa tu, mtu anafanya kazi ambayo sio sahihi, yani sio ya kiungu, labda ni anajiuza, anafanya nini, alafu anasema sasa kwa nimeipata hii swala la ufahamu jamani.
Malimbuko.
Kwa hiyo sasa nataka nitakase hizi nyingine zote. Imekaaje hapo?
Sasa twendeni hivi na mtanielewa vizuri sana. Twendeni hivi. Sadaka, hizi kanuni za sadaka zinafanya kazi kwa waliookoka na wasiookoka. Narudia. Kanuni hizi za utoaji wa sadaka zinafanya kazi kwa waliookoka na wasiookoka. Maneno na shauku nyuma ya unachokitoa ndicho inachoamua matokeo unachotaka kukiona. Kama lengo lake ni kuitakasa, tayari nuru ya Kristo imeshaanza kuwaka ndani ya mtu huyu. Hicho atakipata. Na ndio maana unakuta kuna mpagani fulani hajaamini, lakini akiwalisha yatima lazima abarikiwe. Mmenielewa? Kwa hiyo usicheze na hizi tena. Kuna mwingine anaenda kwa mganga anafanya hivyo hivyo. Anaenda anafanya kwa sadaka nani ili awashike waume za watu. Anawashika awashike. Kitu gani kimwashika? Sadaka aliyoitoa. Kwa hiyo sadaka zinafanya kazi. Sasa siwa encourage mfanye kazi zisizofaa alafu mzitakase kwa kutoa malimbuko. Mimi sijasema hivyo. Ila kama ni hivyo, hata hivyo inaweza ikawaka na itafanya kazi na itatoa matokeo. Yes, Margaret pale. Grace, haya Grace alafu Margaret, eh? Yes.
Asante, asante sana Bishop.
Yeah.
Nimebarikiwa sana sana.
Karibu.
Na swali tu moja kwenye sadaka ya malimbuko, kwa sababu kulikuwa na mjadala mmoja kwamba sawa ni ongezeko.
Ndio.
Sasa mtu anapokea mshahara au anapokea ongezeko lakini hajalitoa kwa wakati huu. Je, akija kutoa wakati mwingine ni sawa au alitakiwa atoe pale ilipoongezeka tu, haiwezi tena kwa?
Yeah. Kwa kawaida anatakiwa kulitoa linapoongezeka, lakini mwanadamu ni mtu mwenye mapungufu. Anaweza asilitoe na baadaye Mungu akamkumbusha ya kwamba hiki kitu tulikubaliana na ukutoa. Maana yake kinachokuja hapo ni toba. Toba maana yake nini? Kurudi kufanya kile ulipaswa kufanya. Kwa hiyo anapokumbushwa kulifanya anaruhusiwa kufanya na itakuwa sawa kwake. Na najua wengine walikuwa wanasema oh, lazima ulipe na penalty. Hakuna vitu kama hizi. Ni sadaka ambazo hazina kiwango, hazina penalty. Mmenielewa? Hazina nini? Hazina penalty. Fungu la kumi tunawaleta watu mbele. Fungu la kumi na nadhiri mtakuja kunielewa, nitazifundisha baadaye. Fungu la kumi kwa sababu ni obligation, yani ni jambo ambalo ni lazima ulitimize kibiblia. Kwa hiyo ndio maana tunawaleta mbali. Kwa hiyo nadhiri ni kitu ambacho unakiweka madhabahuni. Usipokitoa kina repercussion yake, yani kina matokeo yake yasiyokuwa mazuri. Kwa hiyo lazima tukufungue kwa ile nadhiri. Ndio maana utaona hizi sadaka mbili tunawaleta watu madhabahuni, lakini sadaka nyingine zozote sasa ndani ya kundi watu wanaweza wakawa wanakuja nazo kwa namna tofauti. Mwingine anakuja siku hiyo ni malimbuko, mwingine anakuja nyingine ni sadaka ya shukrani. Shida ni kwamba watu walizoea ni sadaka ya kawaida. Hakunaga sadaka ya kawaida. Lazima iwe ni kitu fulani ambacho ni sadaka ya aina fulani ambayo inaitwa Noel. Yes.
Asante sana baba kwa maelezo mazuri na tunaelewa.
Yeah.
Ishu yangu mimi ipo pale katika fungu la 10 ilivyoelezewa kwenye 3:10 ile, anasema mnijaribu kwa hili muone namna ambavyo nitakavyogarakisha gara zenu, lakini ya kuongezea mbegu mbegu mbegu, sasa inakaaje?
Sawa.
Mimi naamini nilikuwa nataka ufahamu zaidi hapo. Ingekuwa kama kuna mbegu mbegu nyingine siangeziongezea pale.
Yeah. Twende pale. Ukisoma pale anasema hivi, mmeniibia. Anza mstari wa 9. Anza mstari wa 9 ndio utaielewa. Maana Biblia usiisome kama vipande. Mstari wa 8 hapo, tuanzie hapo ndio utaielewa. Biblia, ngoja nikwambie, hii mistari imewekwa na wanadamu. Wakati wanatafsiri na kuandika Biblia ndio waliweka mistari. Lakini unapoisoma hii ni kitabu kimoja ambacho kina mtiririko. Hilo kilichoandikwa pale chini kinaanzia hapa mstari wa 8. Anasema hivi, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Alafu anasema hivi, lakini ninyi mnaniibia mimi. Alafu anasema, mnasema tumekuibia kwa namna gani? Anazungumza vitu viwili hapa. Mmeniibia zaka na dhabihu. Kwa hiyo zaka na offering, yani tithe and offerings zimetajwa hapa. Alafu mstari wa 9 ndio anasema sasa. Anaposema ninyi mmelaaniwa kwa laana maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Alafu anaenda mstari wa 10 ndio anasema sasa leteni zaka kamili. Kwa hiyo hapa amezungumzia zaka, lakini kule juu alizungumzia zaka na dhabihu. Dhabihu hajaizungumzia hapa, amezungumzia emphasis imewekwa katika zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wow. Haya, wow. Safi sana.
Kwa kuwa ni sisi wote. Haya, twende pale. Margaret, Aloisia, Dr. Teddy hapa. Haya, ehe. Ndio.
Baba, mimi na swali hapo uliposema kwamba natakiwa mtu pale ambako kwenye biashara au kwenye kazi umechoka kile kipato unachokipata, kwamba unatakiwa utoe
Ndio. Mbegu, hiyo inaitwa sadaka ya mbegu, ehe.
mbegu, kwamba unatakiwa upande mbegu kwa kuchoka pale ambapo umekaa,
Ndio. Ndio. Unataka kuhama kwenda kiwango kingine, ndio.
au unatoa mbegu kwa ajili ya kutaka kitu kingine tofauti na kile, au kwa kuongezewa kitu kingine.
Swali lako, ehe.
Swali langu ni kwamba
Ndio.
napata basi shilingi 10,000, ninaruhusiwa kuileta kanisani hata kama sio siku ya Jumapili, hata kama hamna ibada yoyote, hamna ibada yoyote, lakini nimepata ile ongezeko, niko kazini.
Ndio. Sawa. Sawa. Hizi sadaka zote nimesema zinatolewa kwa nani? Kwa kuhani. Sawa? Kama una namna yote ya kuhani kumfikia na ambayo amekuruhusu ndio namna ya kumfikia ya utoaji wa sadaka zinatolewa. Sasa sisi katika MTBC tumetoa namna za kumfikia kuhani. Tumetoa akaunti za benki, tumetoa lipa namba, tumetoa namba sijui. Hizo zote ni namba ambazo ukizitoa, yani ngoja niwaambie hivi, kila anayetoa fungu la 10 kwa mfano kwenye akaunti ya fungu la 10, najua ni nani na jina lake. Yani message ya benki inaniletea jina na huyo mtu na kiasi alichotoa. Kwa hiyo pale pale mimi nafanya maombi kwa ajili ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. The same ukideposit kwenye akaunti yoyote ya MTBC kiasi chochote, nitapata message yako na nani ametoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imefika kwa kuhani. Kwa hiyo unaweza ukaitoa. Kama unaona hiyo, njoo kanisani. Hapa kanisani pastor yupo kila siku kuanzia asubuhi saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Yuko pastor hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aloisia, kwa hiyo unaruhusiwa kutoa sana wakati wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu ni kwamba kwenye fungu la 10 ni mfano kama unatoa kwa uaminifu, lakini wewe unavotoa bado unaona milango imefungwa. Alafu swali langu la pili, amini hiyo unatoa fungu la 10 alafu bado sasa hapo unakuwa tatizo lako ni nini?
Milango imefunga, Mbegu zimepandwa.
Yes, unapanda
Mbegu umezipanda. Twende taratibu. Umetoa fungu la 10 na ukapanda mbegu.
kwenye sadaka hizi.
Kwa sababu nilichowaambia jamani, fungu la 10 huwezi ukabarikiwa kwa kutoa fungu la 10. Yaani fungu la 10 kinachofanya kimeachilia mbegu. Yaani tuseme hivi ni shamba limelimwa, si ndio? Linamwagiliziwa tu shamba, hakuna mbegu. Shwa, hakuna mbegu. Shwa, hakuna mbegu. Fungu la 10 ndio linafanya hivyo. Linamwagilizia tu, shwa, hakuna mbegu. Ili nione mbegu zinaota lazima niweke na mbegu wapi? Umenielewa? Kwa hiyo lazima upande na mbegu hizi nyingine sasa tunazozungumza. Sawa? Yaani fungu la 10 ni moja. Hilo tunarudisha kwa Mungu, linatufungulia madirisha ya mbinguni. Lakini mbegu yangu huku chini ardhini kuna mbegu gani? Sawa?
Sawa.
Na ndio hilo swali wengi wanalo kwamba mimi nimetoa fungu la 10 sana sibarikiwe. Fungu la 10 huwezi ukabarikiwa, limefungua madirisha. Mvua inanyesha, mbegu iko wapi? Ndio dhabihu hiyo. Swali la pili.
Swali langu la pili ni kwenye
Nitaruhusu maswali matatu baada ya huyo.
Kumbukumbu la
Usisome, wewe nisomee swali.
yani nataka nisome afu nikwambie.
Haya.
Hii Kumbukumbu la Torati anasema kwamba 26:13 anasema, nawe sema mbele za Bwana Mungu wako, vitu vilivyo vitakatifu vimeondoa katika nyumba yangu.
Ndio. Swali.
Swali langu ni kwamba first time nilikuwa nina biashara yangu ambayo nilikuwa nimeianza, na katika kuanza biashara yangu
Ndio. Twende kwenye swali, Aloisia. Na watu wengi wanataka kuuliza na muda umeisha,
sasa nikapewa jibu, nikapewa kazi ya kufanya katika ile biashara. Nikaambiwa kwamba utoe kwa watoto yatima, utoe sehemu mbalimbali malimbuko yako. Sasa nikawa najiuliza swali, kule kwa watoto yatima napelekaje na huku kwenye malimbuko napelekaje?
Haya, twende taratibu. Fungu la 10 huwezi ukalitoa kwa yatima, na hili ni kosa mnalifanya. You don't give tithe kwa yatima, alifanyi kazi. Sawa? Watu wengi wanakosea sana, sema mimi fungu langu la 10 nitapeleka kwa yatima, alifanyi kazi. Fungu la 10 inaitwa madhabahuni, ni la Bwana. Kama kanisa au mchungaji aliyepokea fungu la 10, yeye ndio ana jukumu la kuelekeza kwa wahitaji na yatima walioko. Ila wewe sio kuhani, unakuwa kama Sauli. Mnajua Sauli, kilichomuondoa Sauli kwenye ufalme ni nini? Mnakijua?
Vitu viwili. Cha kwanza, aliona vita inakuja. Vita anamsubiri kuhani Samueli aje atoe sadaka, akuja. Akasema watu wananikimbia, nifanyeje? Akatoa sadaka. Kutoa sadaka ilikuwa kitu kibaya? Lakini Mungu akasema hili la pili ili toka. Nyingine aliambiwa kaue, akaua, kaue kila kitu, chinja. Yeye alipoona akawaona ng'ombe wazuri na kila kitu, akasema hawa nawaacha, ngoja nikawatoe sadaka. Mungu akaniambia hiyo ni disobedience. Watu wengi sana mmekuwa na hili ni jambo ambalo limeendelea sana. Watu kwa sababu wanamchukia mchungaji, wanachukia kanisa, wanachukia nini. Yaani sema sasa mimi nimeona pale wanakula sana sadaka. Nisema mchungaji anatakiwa kula sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi silipeleki pale, ngoja nilielekeze kwa nini? Yatima. Sasa sio Aloisia. So, lakini hakuna maelekezo utapewa na Mungu ya kutoa fungu la kumi kwa yatima. Hakuna maelekezo utapewa fungu la kumi wewe uyatoe kwa wajane. Fungu la kumi inaitwa madhabahuni. Kanisa ndio itakuwa na jukumu. Kama unataka kufanya kingine, Mungu atakupa hizi sadaka, prophetic offering. Atakwambia Januari hii wanunulie watoto uniform. Sasa hutumii fungu la kumi kuwanunulia uniform. Usifanye hiyo mistake. That is a technical mistake. Dr. Ted.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kama nimeelewa vizuri, na 90% zangu naweza nikawapa sadaka yatima pamoja na wajane.
Ndio. Ndio.
Hapo sawa. Nilikuwa najua hatutakiwi kabisa kuwapa.
Hizo 90% unaweza ukafanya ziada, ndio zinakuja kama mbegu na kila kitu.
Sawa. Sawa.
Ila fungu la kumi ni kama mfano mzuri ni kama hivi, kodi inatakiwa kulipwa TRA. Mimi nasema naenda kuilipia idara ya maji. Si ni serikali ile ile? Haiendi hivyo.
Ni kweli.
Haya, twende swali.
Asante.
Haya, jamani.
Kabla sijauliza swali langu, mimi nili practice kuishi maisha fungu la kumi bila kutoa sadaka nyingine. Nikuhakikishie hakuna mwaka ambao niling'ang'ana kama huo mwaka.
Ndio.
Kwa hiyo usizani kwamba ukitoa fungu la kumi umemaliza.
Amina.
Yaani utang'ang'ana sana.
Sawa. Twende kwenye swali sasa.
Yeah. Swali langu, umezungumza kwa habari ya mbegu na prophetic kwamba ninasikia ndani Mungu ananipa maagizo nifanye kitu fulani.
Ndio. Ndio.
Sasa kwenye swala la mbegu umesema mimi naamua. Sasa mimi naamuaje kwamba kweli nitakwenda kiwango kingine, ninatakiwa kufanya nini ili niweze kupanda hizo mbegu?
Nimesema unatakiwa kukaa kwenye maombi na kumwomba Mungu. Ndio maana nikasema sadaka ya mbegu mara nyingi itaenda kama sadaka ya prophetic. Kwa hiyo utakapokaa kwenye maombi utasikia tu maelekezo, kama vile Ibrahim alikuwa katika kawaida yake ya maombi ya usiku. Mungu anamwambia kamtoe mwanao, mwanao wa pekee. Umenielewa? Kwa hiyo ili twende kwenye kiwango kingine cha nini? Cha uzao. Kwa hiyo utaisikia pia na yenyewe ndani. Mara nyingi sana hii na yenyewe utaisikia nini? Utaisikia ndani. Swali mawili ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante baba, umefundisha kuhusu utoaji wa sadaka na umefundisha hapa kuhusu sadaka la fungu la kumi.
Ndio. Ndio.
Fungu la kumi linafungua anga, halina kitu chochote, lakini kuna limbuko kwa ajili ya mbegu, ulinzi labda kama wa biashara na vitu vingine.
Ndio. Ndio. Mbegu na kila kitu hizo.
Lakini mimi nilikuwa na swali. Kuna muumini yeye afungui anga, alindi biashara, lakini anaongezeka.
Ndio. Ndio.
Sasa kiroho hapo imekaaje? Huyu mtu atoi sadaka yoyote ambayo na anaongezeka.
Na anaongezeka.
Hiyo moja.
Ndio.
La pili, kuna muumini pia ajigusi kwa namna yote, labda tu siku moja moja unaweza ukaona akatoa, ila anaweza akasemeshwa msaidie mtu fulani
Ndio. Ndio. Yeah. Hiyo ina
mara moja moja, hiyo sio kama ni utoaji wa kila siku.
sawa. Twende.
Sasa kama utoaji wake wa kudonoa donoa hivyo na bado akasaidiwa, kiroho imekaaje hapo baba?
Haya, twende taratibu hivi. Iko hivi, iko hivi. Kuna kiwango cha maisha ambacho sisi tumeridhika nacho, ndio kiwango chetu cha kufanikiwa, na kuna kiwango cha maisha ambacho ndio kiwango cha kimungu cha wewe umefanikiwa. Unaposema amefanikiwa, amefanikiwa kwa kiwango kipi? Cha kwake au cha kimungu? Sawa? Kuwa na gari inawezekana kwa Mungu sio level ya wewe kufanikiwa kwako. Yaani kuna watu sasa hivi unaendesha sasa msinisikie vibaya. Unaendesha IST, unaendesha Noah, unaendesha nini Premio, unaendesha Prado, umenielewa?
Kwako, kwa watu wa nje sisi tunaona umefanikiwa, lakini Mungu alikuwa anatamani ya kwamba huyu mtu aendeshe gari nyingine ziko huko juu, awe na maisha mengine yako huko juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongezeka katika maisha ya watu ni tabia ya Mungu. Yaani Mungu ana tabia ya kuwaongeza watu. Hata kama hamtatoa sadaka, bado Mungu atawaongeza, ila hutaongezeka katika kiwango ambacho ulipaswa kuongezeka katika ulimwengu huu. Maana kuna mtu ataacha kabisa kutoa sadaka na ataishi, lakini utaishi a mediocre life wakati ulitakiwa kuishi hapa. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Kwamba natoa sadaka au sitoi sadaka sitaenda mbinguni. Mbinguni utaingia, ila hapa duniani kuna viwango ulitakiwa kuviishi. Ngoja ndo hapa mfano sasa, leo muda unakimbia kwa hivi. Kuna mtu mmoja alilipiwa tiketi ya kwenda nje ya nchi kwa meli. Yule mtu akatengeneza miogo na viazi akavikausha, akaweka sawa sawa, maana wakati ule meli ilikuwa inasafiri miezi mitatu kutoka Tanzania kufika Ulaya. Kwa hiyo akakaa kule chini amejificha kwa miezi mitatu, anakula miogo na kila kitu. Mwisho wa siku anakaribia kufika, captain akasema ngoja nipite kwenye hii meli niangalie abiria wangu wanaendaje, kwa sababu tunakaribia kufika. Alipofika kule chini anakutana na mtu ambaye amenyong'onyea, amekondeana, anamwambia na wewe ni nani? Anasema mimi ni fulani ni fulani. Akasema mbona sikuoni kule cafeteria kwenye chakula? Akasema hapana, nilikuwa na chakula changu nimekibeba hapa. Captain akamchukua akiwa amechoka, anakaribia kufa. Akamwambia nionyeshe tiketi yako. Akamwonyesha tiketi yake. Akamwambia tiketi hii ilikuwa inakuruhusu kula, kuoga, kuangalia chochote ulichotakiwa kufanya katika meli hii. Kwa hiyo tunafika huko nje lakini umechoka na ulikuwa na tiketi na kuruhusu kula na kila kitu. Kwa hiyo kuna maisha unayaishi hapa, mbingu ikikutazama inasema angelijua kilichoko nyuma yake. Kwa hiyo ndio hivyo Isa, umenielewa? Na kwamba unasikia kuna wakati Mungu anakuelekeza toa huyu. Mungu anazungumza kwa watu wema na wabaya wote, anafanyaje? Anazungumza nao. Kwa hiyo Mungu atakuelekeza, na kila utakapofanya utoaji kwa kiwango cha utoaji ulichonacho utabarikiwa. Jamani, naomba tuishie hapa, muda umekuwa mrefu, si ndio eh? Pastor Dennis, tuendelee katikati ya wiki na haya masomo, si ndio eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mmebarikiwa na siku hii ya leo? Haleluya. Sasa tumtolee Mungu sadaka zetu. Kuanzia sasa natoa sio bila mpangilio, natoa kwa mpangilio, natoa kimkakati, natoa kwa sababu ni ibada, natoa kwa sababu nataka kuona matokeo. Niwaone watu wanaotaka kutoa na kuona matokeo. Umekuja na fungu lako la 10, simama. Umekuja na sadaka zako za shukrani, malimbuko na kila kitu. Kuanzia sasa hivi hatuna sadaka ya kawaida. Mmenielewa? Mwambie jirani yako, acha kutoa sadaka ya kawaida.